Wewe sahii ni senior youth. Umekuwa kwa teenage, umepita yote mpaka umefika sahii. Kuna hii issue ya purity na kujiweka vizuri. Siri ni nini umejiweka mpaka sahii? Umemess kweli wewe?
Mi bado sijamess. Bado sijamess.
Hata siku moja?
Hata siku moja bado.
Kabisa?
Kabisa.
Kabisa?
Kabisa. Eh. Ukiwa unashangaa sana. Unashangaa sana.
Vajo?
Bado sijamess.
Hujamess?
Aya.
Siri ni nini?
Siri ni kwamba kuna hiyo kuomba na kusoma neno. So unaomba na unasoma neno. Kuna ile part yenye unaenda pia church, unaomba, unasikiza neno.
Word of God.
But sasa kenye kimenisaidia sana ni sasa hii ya mimi mwenyewe sasa. Kuwa na wakati wangu wa maombi na kuwa na wakati wangu wa kusoma neno. So unaona hali kama ile ikikuja, hiyo neno inakuongelesha na kuambia this is not right. So you are not supposed to do.
You're not supposed to do that.
You are not supposed to do. Maana ni kama utakuwa unahukumika. So utakuta mtu mwenye ana mess, anaweza kuwa pengine ni mtu wa maombi sana, lakini sio mtu wa neno. Maana tumeona kwamba kuna vijana kweli, kuna watu wanaomba sana, lakini wana mess. Yaani they are empty, hawasomi neno sana. Wanasikiliza tu, but hawana wakati wao wa kusoma neno. So kitu ambayo mimi imenisaidia sana ni mimi nimekuwa na kusikiliza neno kwa watumishi wa Mungu, na pia mimi kukuwa na wakati wangu wa kusoma Sasa hiyo wakati wangu wa kusoma neno ndio nimekuwa naye na wakati mwingi.
neno.
Na pia kuomba ndio nimekuwa na wakati wangu ki-individual, wakati mwingi sana wa maombi.
Sure.
Sasa hizo vitu, hiyo mambo mawili yamenisaidia sana. So unakuta ya kwamba kitu kama hiyo ikikutokea, Roho wa Mungu anakuongelesha na huwezi kujikuta kama umeingia katika hiyo scenario.
Kweli.
Yeah.
Umesema neno hata na tulikuwa tumesoma hapo Romans 8:5.
Romans 8:5. Yeah.
Wacha tuisome vizuri. You know, word inakuanga inatulead.
Yeah.
So ukidwell so much in the word, iko na benefits.
Benefits. Benefits iko.
Huyu ni Romans. Huyu ni Paul anaambia Warumi. At that those who live according to the sinful nature have their mind set on what the nature desires, and the sinful nature desire.
Desires.
But those who live in accordance with the Spirit have their mind set on what the Spirit desires.
Yeah.
So your mind was set on the Spirit.
Yeah.
Eh? For 30 something years virgin.
Yeah.
Na kuna jamaa hapo nje anasema ni ngumu.
Yeah.
Na ako kanisani. Lakini dhambi inatendwa.
Dhambi inatendwa maana sasa unajua, Yeye anaweza tenda maana word hakuna ndani.
Kwa madhabahu pale.
Na Pia si mtu.
Hana word.